Rafiki wa Faida, My Valentine.
Rafiki yangu wa faida, rafiki yangu wa faida mimi si mwingine bali ni mke wangu kipenzi, my lovely wife, Mama Jojo almaarufu. Yes, huyu ni rafiki yangu wa faida kwa sababu kitambo tumefahamiana na toka tumefahamiana mpaka leo hii kuna mengi ambayo tumepitia, yale ambayo yalikuwa ni negative na positive, lakini faida yake kubwa inakuja endapo kuna negativity zinakuwa zinatokea, basi automatically zinakuwa turned in a positive side, kwa sababu kuna jinsi ambavyo anaweza kukabiliana na changamoto na yote ambayo yanakuwa yanatujia sisi kama watu ambao tupo kwenye mahusiano. So huyu rafiki yangu wa faida namzungumzia leo hii ni mwanamke ambaye amenipatia watoto watatu mpaka sasa hivi ninavyozungumza, watoto watatu ambao mimi najitamba kama Gara Boys. So na Gara Boys watatu, na mmoja anaitwa Jordan aka Jojo Bana, kuna mmoja anaitwa Jason aka J Bana, na mwingine anaitwa Jerry aka Jerry Bana, actually anaitwa Jermaine. So mpaka sasa ni watatu, na nafikiri bado ataendelea kuniletea wengine wengi tu. Kwa mujibu wake yeye, she's ready. Kwa hiyo you can tell faida ilivyo hapo. Lakini rafiki yangu wa faida, niseme tu wazi, toka nimeamua kumfanya awe sio tu rafiki, nikamfanya aweze kutambulika kwa familia yangu na madhabahuni, yani kwa Mwenyezi Mungu. Toka kipindi hicho nilichomwambia kwamba yes I do, na yeye akasema kwamba yes I do, nitatembea na wewe, tutatembea pamoja for the rest of our life. Nimeona tu kama ni kipindi ambacho milango mingi kwangu imefunguka. Kwa hiyo amekuwa wa baraka sana sana sana, na sometime waga namwambiaga tu kwamba nafikiri bila wewe nisingekuwa Gara B huyu ambaye leo hii kila mtu anakuwa anamzungumzia. So niwaambie tu watu kwamba wasione vielea vimeundwa. Kuna rafiki wangu wa faida ambaye anakuwa anasababisha mpango mzima. So rafiki yangu wa faida, kama ulikuwa hujui, ndio wewe hapo, mke wangu Mama Jojo. I love you so much. Actually sio mtu wa kukaa mbele kama mimi hivi, yuko front front, hapana. Ni mtu fulani ambaye mimi namuona ana akili mingi sana. Ana akili mingi sana. Labda si kwa sababu na mimi simpumzishi watoto wa bampa tu bampa. Of course, sasa nataka nimpe kidogo time, sawa eh? Nataka nimpe time kidogo hii na hii sasa aweze kutumia vitu ambavyo anavyo hapa. Of course she's very smart. Namwamini sana na ni mtu ambaye akipata nafasi akaanza kufanya vitu vyake fanya ni kukubwa zaidi. So mimi nataka nakupumzisha kidogo mama sasa hivi, ili sasa utoke duniani, eh? Utoke duniani uanze kufunguka, elimu yako kubwa ambayo unayo, basi ukapata kuitumia kidogo mbali na mambo mengi unakuwa unashare na mimi. So tuingie wote mjini tupambane mama. Yes, watu wakapate kukufahamu vizuri, rafiki yangu wa faida. Ni hayo tu, kwa sababu mengine ujitosheleza mama.
Rafiki wa Faida, My Valentine.